Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipokea taarifa ambazo tunaziwasilisha. Taarifa kubwa hivi sasa ni taarifa inayomuhusu winga wa klabu Young Africans TK Master Tuisila Kisinda. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na gazeti la Mwanasport, inaeleza kwamba TFF yampiga stop Kisinda, Young Africans Sports Club acharuka, Kambole atajwa. So issue ni kigogo Yanga, usajili wake ulifanyika ndani ya muda wa na ITC imetolewa, lakini ghafla TFF wamegomea Tuisila Kisinda TK Master kuweza kukipiga ndani ya wananchi wenye hasira kali klabu ya Young Africans. Msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye anatumikia adhabu yake ya kifungo cha miaka 2, Bwana Haji Sunday Manara amechapisha taarifa ndefu kidogo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambayo inaashiria kwamba huenda wakawa wamepokea taarifa kutokea kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kupitia kwa mwenyekiti wake Elias Mwanjala, ikithibitisha taarifa ya kutoruhusiwa kumtumia Tuisila Kisinda TK Master baada ya kile kinachotajwa usajili kufanyika nje ya muda. Manara kwenye Instagram anaandika kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa wachezaji loko au foreigners, kwa maana wachezaji wa kigeni? Kamati inayohusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani, kwa interest ya kina nani? Taarifa. Wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ila hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla dirisha la usajili kufungwa. Manara anaendelea kuandika, anasema klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla dirisha halijafungwa. Kwa nini katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua ya maamuzi? Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hiki kiburi kimetokea wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanyia hivi Yanga? ITC anayo kawahi deadline, why mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge nchi hii. No, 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 no. Imezidi sasa. Kwa hivyo au kwa hali ilivyo ndio Tuisila achezi hivyo na hatuna la kumfanya. Mamlaka ishaamua. Ameandika Haji Sunday Manara kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hii ni taarifa ambayo imechukua headlines kubwa sana, kubwa mno katika taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. And so far maana yake Young Africans hawataruhusiwa kumtumia TK Master. Ni maamuzi ambayo yamekuja katika kipindi ambacho Young Africans wakiwa na jukumu kubwa zaidi la kutekeleza matakwa ya mwalimu wa klabu ya Yanga, mwalimu Mohamed Nasir Nabi, ambaye alikuwa anahitaji kuweza kupata winga mwenye kasi kwa ajili ya kumalizia ile final third yao. So lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo Haji Manara ameichapisha ni kwamba TFF wampiga stopu Tuisila Kisinda kucheza ndani ya klabu ya soka Young Africans kwa kile kinachotajwa kuwa uwasilishaji wa majina ulikuwa na deadline na wamechelewa kuweza kuwasilisha kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kufanya maamuzi hayo. So far so good. Hiyo ni taarifa ambayo ipo na inazungumzwa katika uwanda mpana zaidi kwenye taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo lazima uweze kufahamu pia hivyo wewe ambao unatizama Rabo Now kupitia hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo bana, kimeumana. Wananchi wana yao makubwa zaidi katika kuzungumzia namna tofauti zaidi ya mambo yao ambayo wao wanahitaji kuweza kuyaweka sawa zaidi. Kwa hiyo sio poa, sio poa, sio poa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hii reaction ambayo ipo? Niachie maoni yako kwenye YouTube.